Jina langu Asmani Ali Kibwana, jina maarufu Madunda, hilo ndio jina linajulikana. Unaona, sasa sisi ni wavuvi wa hapa na wasiwasi wetu ni huyu mnyama. Tumevuavua, lakini juzi walikuja wataalamu ambao hao Game, wakaja wakajaribu mara ya kwanza na nyavu wakachana, wakaja wakatuomba kule kamba tukawapa, wakaja kaomba chombo kidogo tukawapa, wakashindwa ile zoezi, wakaja wakasema jamani, njoni msaada kwa wote, tunasaidiana wote. Kwa hiyo sisi bosi wetu ndo akatoa nyavu, tukaenda na nyavu ile tukazingira, tukamtega, tukamweka kati, tukamvuta mpaka amefikia hali juu kama hapa na pale. Lakini sasa wapigaji ndio ikawa wametetemeka mpaka yule jamaa ikabidi achane nyavu kaondoka. Kwa hiyo sasa hapo ndio zoezi likaishia pale, wakadai leo Jumatatu ndio wanakuja tena kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wale jamaa wapo na sio mmoja, zaidi ya watatu wapo. Kwa hiyo sasa kama hapa mmekuja nyinyi, tunazidi kuomba msaada, mwambie wale jamaa ambao wanaiweza ile kazi waje kutupunguzia matatizo haya.
Kifupi, sisi wananchi wa Vijibweni, mtaa Vijibweni, tunashirikiana na serikali ya mtaa na serikali ya kata ili kuhakikisha kama kiumbe huyu mamba tunampata.
Mm.
Na toka tushaanza jitihada hizo za kufanya kujaribu kumtafuta na tulimpata, lakini sasa tulimwekea mitego. Tulichukua nyama kilo 1 tukaweka mitego na maliasili, lakini tulimpiga risasi 2. Lakini cha ajabu yule mdudu baadaye aligeuka, lakini baadaye alipotea. Na siku ya pili yake tukaja tukatega nyavu. Nyavu ya kwanza kachana na ya pili kachana, akakimbia. Lakini kiufupi tunafanya jitihada kuweza kumpata mdudu, na mpaka leo tunaendelea na maliasili wapo, na katibu tarafa yupo anahangaika, katibu kata, katibu tarafa ambaye kwa ndio dada Pendo tuko naye hapa, mtendaji wa kata yupo, wahusika serikali za mitaa wapo. Lakini mimi kama mimi huwa napenda kusaidia jamii kama mimi. Mimi si mtumishi wa serikali, lakini napenda wananchi wa eneo husika wasipate shida, kwa sababu mara nyingi huwa nafanya kazi na mtendaji wa kata na mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wengine.
Jina langu naitwa Sai Mahela Sabi, ni mhifadhi wa wanyama, afisa mhifadhi wa wanyamapori kutoka Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori TAWA, kikosi dhidi ya ujangili, Dar es Salaam. Makazi halisi ya mamba ni maji baridi, tunategemea tumkute kwenye maziwa, kwenye mito au vijito vingine ambavyo vinaweza kuwa na muunganiko na mahali ambapo anaweza kutoka. Kiutaalamu, sisi kama wataalamu wa uhifadhi wa wanyamapori, na sisi ilitushtua. Ilibidi tuanze kujiuliza chanzo ni nini, kwa sababu ili aonekane maeneo ya baharini ni lazima kuwe na vyanzo vya maji baridi ambavyo vinaingia aidha kwenye maeneo ya bahari. Uwepo wake sisi tunadhani ametoka kwenye baadhi ya mito ambayo inaingia baharini moja kwa moja. Kutokana na eneo kuwa kubwa hatujaweza kubaini ni mito mingapi, lakini moja ya mto ambao unaingia baharini kwa maeneo ya karibu hapa ni mto Mzinga. Kwa hiyo tunadhani kutokana na changamoto za makazi na ukizingatia mito hii inapita kwenye makazi ya jamii, tunaendelea kutafiti ni nini hasa ambacho kimewafanya watoke mitoni na kuingia baharini.
Na anaweza kuhimili maji chumvi kwa muda mrefu au kuna mazingira hasa ambayo anakuwa anakaa?
Kwa kawaida maji ya chumvi sio makazi ya asili, kwa hiyo ni lazima kwenye kukaa humu anajitahidi kutafuta ni wapi ambapo anaweza akapata chanzo cha hayo maji baridi. Na kutokana na siku ambazo tumefanya kazi eneo hili, tumekuwa tukibaini baadhi ya maeneo katika bahari kwenye kingo kunakuwa na chemchemi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunawakuta mara nyingi tukiwa tunawatafuta. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba maji ya chumvi sio makazi yao. Kwenye chemchemi ile kuna kiasi fulani kuna maji ya baridi yanapatikana.